Joto na stori kubwa mjini bado ni kuhusiana na pambano la Kariakoo Derby ama Da Derby, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba ambayo ni kesho tarehe 8 Machi 2020, siku ya Jumapili ndio inapigwa pambano hilo ambalo leo tunazungumza story tu taratibu bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Viongozi mbalimbali pia wamepata wasaa kuweza kuzungumza na mara baadaye pia utamsikia Ally Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa, na mkuu wa wilaya pia Kasesela wakiwa wanazungumza kwa kina kuhusiana na namna ambavyo wao wanalizungumzia pambano hilo, lakini matarajio yao ni yapi, nini wanachokiona wao kama mashabiki tofauti. Ally Hapi, mkuu wa mkoa akiwa ni shabiki wa Young Africans, lakini Kasesela mkuu wake wa wilaya yeye ni Simba Sports Club. Mitazamo ni tofauti na kila mtu ana matarajio yake tofauti tofauti. Kwa hiyo pia tamani kuona wamefikiria nini ambacho wanakitarajia kutoka katika mapambano haya na mapambano hili ambalo lapigwa kesho. Na ujue kesho ni kesho, basi hakuna mwingine atakayesema kesho ya kesho kutwa. Kitu ambacho nakiomba pia hali ya hewa ibakiwa nzuri, kwa maana kwamba saa 11 za jioni filimbi ya Martin Sanye itakuwa imeshakwisha kuanza kupulizwa kuweza kuona mbabe atakuwa ni nani kati ya miamba hao wawili wa soka nchini Tanzania, mmoja akiwa anaongoza akiwa na alama 68, anayeongoza ligi kuu Tanzania bara, mzungumzia Simba Sports Club mara baada ya kupiga kwenye michezo 26, lakini Young Africans mara baada ya kupiga kwenye michezo 24 yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 47 kibindoni, na moja kati ya wapenzi maarufu wa Young Africans ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amewataka wenzake wapenzi wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa Dar es Salaam wakati watakapopambana na watani wao wa jadi Simba katika mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Young Africans ndio watakaokuwa wenyeji wakiwa na mzunguko ama ni ukiwa pia na mzunguko ni wa pili, lakini pia wakiwa na mzuka wa kushinda ili kuwatia pressure Simba kuelekea mbio za ubingwa wa ligi hiyo kuu Tanzania bara, ambako mpaka sasa hivi dalili, nia na harakati zote zinaonyesha kwamba Simba wameweza kuonesha nia nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka katika mchezo mzunguko wa kwanza kwenye uwanja huo huo, timu zilitoka sare ya 2-2, wenyeji Simba wakiwa wa kwanza kupata mabao mawili kabla ya Young Africans kusawazisha au kufanya comeback tena ndani ya dakika 3 tu za mchezo huo, kitu ambacho pia kilisababisha kuweza kuwavuruga wekundu hao Msimbazi Simba waliokuwa na lengo kubwa na dhumuni la kuweza kushinda mchezo huo. Akizungumza na vyombo vya habari, Jokate ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe huko Pwani amesema kuwa Young Africans watashinda mchezo huo wa kesho Jumapili kutokana na ubora wa kikosi chao. Sina wasiwasi na timu yangu Young Africans, naamini itashinda tu mbele ya Simba Jumapili. Niwaombe mashabiki na wa Young Africans wajitokeze kwa wingi uwanjani wakiwa wamevaa jezi ya timu yetu ili tuwape morali wachezaji wetu na tupambane kupata ushindi, alisema Jokate aliyetikisa fani ya urembo mwaka 2006 ikadaiwa ndiye aliyestahili kutoa taji la Miss Tanzania, baadaye akapewa ama alipewa ushindi. Lakini alisema kwa kuwa kauli mbiu Young Africans ni kuelekea mchezo huo ni vaa kibingwa, basi kila shabiki avae jezi yake ya mchezaji wa timu hiyo anayempenda na kunogesha siku hiyo wakiwa kama wenyeji wa mchezo. Kwa sasa nipo kwenye ziara huko vijijini, ila natamani niwepo uwanjani siku hiyo, lakini hata kama nikishindwa kwenda najua vijana wetu hawataniangusha, tutashinda tu, alisisitiza hilo Jokate ambaye ni shabiki lialia kindakindaki kabisa Young Africans. Kwa upande wake, meneja wa masoko na mawasiliano GSM Group Martina Nkulu amesema wanatengeneza jezi za kutosha ili kila shabiki wa Young Africans aweze kupata na kwenda naye uwanjani Jumapili kushuhudia pambano hilo. GSM tunafahamu mvuto wa mchezo huo tukiwa kama wadhamini wa Young Africans na watengeneza rasmi jezi zao za klabu hiyo. Tumehakikisha tunatengeneza jezi ambazo ni za kutosha zenye ubora wa hali ya juu ili kukidhi mahitaji ya wanajangwani Young Africans. Jezi zimeshaanza kuuzwa katika maeneo mbalimbali na zaidi madukani, katika maduka ya GSM yaliyopo Mlimani City, Pugu Mall, Lumumba na kwingineko. Hivyo kila shabiki wa Young Africans hakikisha ananunua jezi Halisi, yani original Young Africans, ili kuepuka kununua zile za mitaani ambazo hazina maslahi yoyote kwa klabu yao. Amesema jezi zao hizo zipo katika ubora wa hali ya juu na unaolingana na hadhi ya klabu Young Africans. Ni waombe wanayanga wasikubali kununua jezi mitaani ambazo ni za wajanja, watu wajanja janja wenye janja janja wachache ambao wamekuwa wakipiga fedha kwa kupitia nembo ya wanajangwani hao Young Africans. Kuelekea kwenye pambano hili, jezi ni nyingi, vitu ni vingi, kwa hiyo lazima tahadhari kama hizi zipate kutolewa ili pia kuweza kuepuka ama kutokana ama kuondokana na swala hilo. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini joto kubwa ni kuhusiana na kuelekea kwenye pambano hili ambalo limeonekana kuleta mvuto wa aina yake katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, taifa na maeneo mengine mbalimbali ambayo yameendelea kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi watu wakitamani kuendelea kuona shughuli ilivyo na mengine mbalimbali, viongozi wa serikali mbalimbali nao wakilizungumzia pambano hili, kila mtu akivuta kamba upande wake kama alivyo upande wa mashabiki wengine mbalimbali. Lakini pia mkuu wa wilaya Temeke Felix Lyaniva amesema Simba watapata tabu sana kesho Jumapili, ni lazima wapate kichapo. Simba wanatarajiwa kuwa wageni wa Young Africans katika mchezo wa ligi kuu mzunguko wa pili utakaochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Licha Lyaniva kuwataka mashabiki kukubali matokeo yote yatakayotokea siku hii ya kesho, lakini ametamba kwamba Simba lazima wapigwe. Itakuwa mechi ngumu yenye mvuto, hivyo mashabiki wafike kwa wingi uwanjani kushuhudia mchezo huo. Wachezaji wa timu zote mbili ni wazuri, lakini kubwa tunaomba waamuzi wachezeshe kwa haki kwa sheria 17 za soka. Pia mashabiki wasije na matokeo yao mfukoni, wakubali matokeo watakayotokea, kwani kwenye mpira kuna kushinda, kufungwa na sare, amesema Lyaniva. Hata hivyo, licha ya Lyaniva kusema kuwa yeye ni shabiki wa Taifa Stars, alisisitiza kuwa Simba ilipata tabu sana katika mchezo huo. Mimi ni shabiki wa Taifa Stars, ila Simba watapata tabu sana katika mchezo huo, lazima wapate kipigo ambacho hawatasahau. Hizi ni imani ama hii ni imani ya shabiki mojawapo, namzungumzia DC ama mkuu wa wilaya ya Temeke akizungumzia kuhusiana na mchezo huu ambao unaonekana kuwa wavuta ni kuvute, kwani timu zote mbili zinaonekana kujipanga lakini kujiimarisha zaidi na mengine mbalimbali. Lakini swala la usalama pia limekaa vizuri sana kunako uwanja wa Taifa ambako inaelezwa zaidi ya kamera 100 zitatumika kuimarisha usalama wa watazamaji uwanja wa Taifa kesho Jumapili kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans na Simba. Meneja wa uwanja huo Godwin Nsajigwa amesema mchezo huo unakuwa na mambo mengi na kutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali, hivyo lazima usalama utazamwe kwa jicho la kipekee. Uwanja wa Taifa una kamera 111 ambazo siku hiyo mchezo zitaangaliziwa kwa mashabiki na kulinda mali na usalama wa raia, hivyo nategemea ustaarabu wa kila mmoja. Zamani kukifanyika uharibifu wa timu ilikuwa ndo inakabidhiwa, lakini kwa sasa shabiki atakayebainika atachukuliwa hatua muhusika na sio timu. Hayo alisema Nsajigwa. Anaongeza maandalizi yaliyokamilika kwa asilimia kubwa kurekebisha ndani ya uwanja pichi na kuweka dawa za fungus na kupunguza urefu wa nyasi. Nsajigwa amesema uwanja unalindwa na ulinzi maalum, hivyo hawataruhusu kundi la aina yoyote kufanya ulinzi eneo hilo la uwanja itakavyochukuliwa kama waharibifu, kwani wao wanafahamu fika namna ya kuweza kulinda na kuweza kuweka salama maangalizi ya uwanja huo, namna ambavyo mambo yamekaa. Lakini mkuu wa wilaya amezungumza pia, yako mazungumzo yaliyofanyika na wenzetu hapa kuweza kuona namna gani pia wanavyojiandaa kuelekea katika pambano hili ambao mkuu wa mkoa wa Iringa anamzungumzia Ally Hapi pamoja na Kasesela mkuu wake wa wilaya. Hawa ni mashabiki wa timu mbili tofauti, nao wamejipanga kitofauti pia kuona mchezo huu ni mchezo wa aina gani, kwani kila mtu ana matarajio kutokana na timu yake anavyoamini itafanya vizuri katika pambano hili muhimu kwa pande zote mbili. Linapigwa kesho Machi 8, 2020, likiwa ni pambano la pili mzunguko wa pili, lakini pambano la 27 kwa Simba, pambano la 25 kwa Young Africans ambao wanakutana na Simba wenye alama 68 kibindoni wakiwa wamewapita alama 21, lakini Simba wakiwa pia wana mabao mengi ya kufunga, kitu ambacho pia kinawapa nafasi ya kuweza kujiamini, lakini pia wanao safu yao nzuri, na timu zote mbili zimekuwa na wachezaji ingizo jipya kunako dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo watapata nafasi ya kuweza kushuhudiwa ama kuonekana kunako pambano hili muhimu la kesho siku ya Jumapili ambalo linasubiriwa kwa hamu sana. Siku ya leo maandalizi naamini yanaelekea mwishoni mwishoni, na timu zote Zitafanya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika pambano la kesho ambalo hatumwi mtoto dukani. Tutashuhudia vingi, tutashuhudia mengi, lakini kubwa zaidi natamani kushuhudia soka safi la kistaarabu lenye hadhi ya dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Afrika, dabi ya Afrika Mashariki ambayo itashuhudiwa pia na Rais wa Shirikisho la Soka barani Afrika, nazungumzia CAF yule Ahmed Ahmed, ambaye atapata mapokezi mazuri zaidi ya kuweza kushuhudia mchezo huo kama mgeni rasmi kwenye pambano hilo. Ally Hapi hapa anazungumza na wenzetu.
Mechi yetu na Simba huwa ni jihadi, ni kufa na kupona. Na juzi nilikuwa nashuhudia, naona msemaji wa Simba yuko kwenye Kili Marathon kabebwa kwenye pikipiki, hali mbaya. Nataka niwahakikishie, kabla ya kuingia uwanjani watu wapimwe ugonjwa wa moyo kwanza, kwa sababu Yanga itakwenda kufanya vizuri na nina uhakika tunakwenda kushinda hiyo mechi kwa sababu tumejipanga, tuko vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekwambia, mechi yetu na Simba ni vita ya kufa na kupona. Afe kipa, afe beki, lazima tutoke na ushindi siku hiyo ya tarehe 8.
Hata kule Ulaya wako, kule Mexico wako, wanachezea ile mpira, huwaoni uwanjani, yani wako barabarani. Yule nadhani alikuwa anachezesha mpira barabarani ili apate hela kidogo kidogo, coins. Yanga wakamchukua ili wamchukue aweze kuonyesha show. Sasa sisi hatuchezi show, hakuna cha kutembea juu ya mpira, ni kuwachabanga tu. Na mimi naonea huruma sana Yanga. Kuna watu huwa wanaugua, hasa hapa Iringa yuko mmoja anauguaga, yani akipigwa siku mbili anaweza asionekane offside. Huwa namuonea huruma sana bosi wangu. Kwa hiyo mimi nasema tutawapiga vizuri sana 2-0.
Hapa wanangu tumejiandaa, tunapanda pipa, tunazetu da kwenda kuisapoti timu yetu. Hii Simba ya Amoni ya kidijitali.
Ndio.
Hao hiyo timu ya Yanga ni wapanda baskeli, kwa hiyo watu waachie sisi.
Yaani Simba anakula hizi. Tunakata.
Ndio maana nakupa wewe.
Hatuna mengi zaidi sisi. Hatuna mdomo kama wao. Wao waongee wana Simba, ila sisi tuko kimya. Tunasubiria dakika 90 tu.
Anakula 4 bila huyo. Mweke pale Chama, mweke pale Kahata, katikati mweke Mkude. Hapa nyuma kuna Sultani, kuna mtu anaitwa Nyoni pale Babarao, hapiti mtu pale, anakula 4 Yanga.
Mnavyomuona aliyesimama pale kiwanjani sasa hivi ni mzuri zaidi ya Zaya. Kwa ina maana hapo 2 dakika za 45 za kwanza atakuwa ameshaoga Simba tayari.
Angalia uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja wa wachezaji wa Simba na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja wa wachezaji wa Yanga. Utaamini tu mwenyewe kwamba ushindi upo.
Molinga na yenyewe atafanya mambo. Yaani atakula goli nyingi sana kweli Simba. Anamuonea huruma ile kocha ya Simba ile mpya, anamuonea huruma sana. Naweza akafukuzwa kabisa.
Sisi ndo wazee wa Gamboshi.
Ndio.
Emilemo gashiraga, emilemo. Gashiraga. Emilemo. Gashiraga. Ane.
Ane.
Ane. Ane. Ganga. Ane. Kwisha. Kwisha. Kwisha kabisa. Kanyaga. Kanyaga.